Nyuma yangu hapa mkiangalia, tumepata kupata kikao maalum na party leader wetu wa Linda Mwananchi, Mheshimiwa Governor James Orengo, na wazee ambao wametunukiwa tunu siku ya leo ya kwamba wameitwa kwenye mazungumzo awali ya kwanza kabisa katika hatua ya kuleta vuguvugu hili ama mwamko huu wa Linda Mwananchi katika eneo hili la Pwani, hususan mji wetu wa Mombasa. Na mimi hususan nazungumzia kwa niaba ya vijana wenzangu wa maeneo haya ya Mombasa, nikiwaalikeni ya kwamba jamani, hii nyumba ambayo inajengwa na wazee wameitilia dua na wametoa radhi zao, na kiongozi amepeana fursa kwetu sisi kujumuika na kujiunga na Linda Mwananchi, kwa sababu katika Linda Mwananchi ndio mahali ambapo maslahi yetu sisi kama vijana wa Mombasa yanatiliwa maanani. Kwa hivyo nachukua fursa hii niwakaribishe vijana wote wa Mombasa County kwa jumla na pwani nzima, ya kwamba tafadhali nawaomba sana fursa hii ya kipekee tusiache ikatuponyoka, kwa sababu hatujawahi kuona kiongozi ambaye ameanzisha vuguvugu kubwa la kitaifa kama ile Linda Mwananchi akaja mashinani hususan Mombasa na kuja kuita wazee wetu kwa heshima kubwa na kuwaalika na kuwapatia nafasi wazee waelewe na wajieleze na wakaribishwe rasmi katika vuguvugu la Linda Mwananchi. Kwa hivyo kama wazee wetu wameshaalikwa, basi mji wetu wa Mombasa umealikwa rasmi katika vuguvugu hili la Linda Mwananchi hapa Mombasa. Na wazee hao walio nyuma yangu wamepeana ruhusa ya Mheshimiwa James Orengo avyoge kwa mapana na marefu katika mji wetu wa Mombasa, kila kitongoji, bila wasiwasi, bila kuona uoga wala usumbufu wowote. Na mimi ninavyojua, kwa sababu mimi ni kijana mdogo, lakini mahali mzee akikaribisha kwenye boma una ruhusa ya kuingia chumba chochote. Kwa hivyo Mheshimiwa Governor Orengo, party leader wetu wa Linda Mwananchi, sisi tunasikia tumesikia kuheshimika na tunakufurahia na tunaendelea kukaribisha Mombasa. Na mimi kama Mheshimiwa Nyiro nakaribisha vijana wenzangu, na mguu wangu hautatulia. Nikitoka hapa nitapiga hatua guu mosi guu pili, nihakikishe vijana wangu wamepata hii habari na kwamba wote vijana wa Mombasa wamesikia kwamba wamefunguliwa milango na wamekaribishwa katika vuguvugu hili la Linda Wananchi. Na sote tunasema Linda Wananchi, Linda Kenya, Linda Kenya, na huu ndio mpango mzima. Na si tafadhali, asante sana.
Asante sana. Asante. Yeah.
Kama vijana wanataka issue gani ziko address na Linda Mwananchi wa Mombasa?
Nafikiri hoja za vijana ziko wazi kama uso, na nikianza kuzitaja nitakesha. Lakini vijana, la kwanza, ajira. Kijana ndo awe na uwezo wa kujipanga, awe mtu. Maana hata sasa vijana wengi wanaogopa kuoa kwa sababu ataoa mlishe nini bibi kama mwenyewe ameshindwa kujilisha. Kwa hivyo tunataka vijana wapate ajira. Tunazungumzia masuala ya elimu. Vijana wetu wengi hapa Pwani elimu yao imefikia darasa la 8. Akienda sekondari akifika form 3 ame drop out kwa sababu ya nini? School fees hazipatikani. Kwa hivyo tunataka pia vijana masuala ya elimu na mimi nawaeleza vijana wa Mombasa. Huyu Mheshimiwa Orengo akishika usukani, serikali ya Linda Mwananchi ikishika usukani, mimi na hakika hakuna fee ya sekondari itachajiwa watoto shule, kwa sababu hilo linawezekana hapa Kenya. Kwa sababu ndio maana tunasema masuala ya elimu yatapata upato mbele hapa katika serikali ya Linda Mwananchi. Masuala ya ajira, tuko na bandari hapa jamani. Bandari ziko tatu sasa, Shimoni, KPA Mombasa, KPA Lamu. Lakini ukifika huko unaona Kipruno, Kiproto, Kiproto, masuala gani haya jamani? Kwa hivyo tunasema Linda Mwananchi sio tu vuguvugu la kisiasa, ni ukombozi hapa kwetu Pwani. Masuala ya ardhi. Yaani mimi hapa nilipo babangu mzazi ana miaka 72 sasa anakufa bila title deed. Ni uchungu sana. Hawa wazee walio nyuma yangu hapa, wengine wana umri unakaribia miaka 90. Hajaona title deed na kaaje. Alafu tunaambiwa ukienda benki unapewa mkopo, watapewa mkopo na nani hao bila title deed? Masuala ya ardhi. Tunajua Mheshimiwa Orengo alikuwa waziri wa ardhi hapo nyuma. Lakini ilikuwa ni waziri bila portfolio, kwa sababu ilikuwa ni zile serikali za wenyewe, unafanya kupewa kikombe, umeazimwa, kikivunjika unalipa. Serikali tukishaishika, na mimi nimemwambia Mheshimiwa Mwidau hapa nyuma yangu, tujipange, tunataka uwaziri, na kama si wa ardhi, wa fedha, ndio tusuluhishe masuala yetu hapa Pwani. Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Asante.
Yes.
Mimi kwa majina naitwa Suleiman Mwakisanga. Mimi ni former councillor. Mimi kwa sasa ni chairman wa Wamiji Council of Elders Likoni. Lengo na madhumuni ya leo kufika hapa ni kuja kujumuika kwa pamoja na party leader wetu wa Linda Wananchi. Wazee tumeitwa hapa wa Mombasa nzima, ambao ujumbe huu unaenda kwa pwani nzima kwa ujumla. Na elimu ambayo tumepata leo kwa pamoja ni kwamba dhuluma zimekuwa nyingi, shida zimekuwa nyingi, matatizo yamekuwa mengi, na party leader wetu tumemuona katika mihangaiko mingi kupigania dhuluma hizi za Kenya kwa muda mrefu, lakini nafasi bado hajaipata. Kwa sasa vile tunaona vuguvugu hili litaleta mwamko mkubwa na ukombozi na mabadiliko makubwa katika nchi yetu ya Kenya. Kwa mfano, vyama vingi, watu wengi sana wakija pwani hawataki kukutana na wazee. Leo hii tunakuta ni heshima kubwa sana kwa sisi wa pwani kupewa heshima na party leader wetu Bwana James Aggrey Orengo kuja kutuona na kukaa na sisi na kusikia vilio vyetu. Vilio vyetu ni vingi sisi kama wazee. Kwanza ni afya. Hii afya imekuwa ghali sana. Tunaambiwa kuna SHA, kuna SHU, kuna nini, lakini hatuoni chochote cha kuangazia ambacho kinatusaidia. Wazee wengi wamekuja hapa wana vibofu vya mikojo, wazee wengi wana figo, wazee wengi wana magonjwa pressure, wazee wengi wana sukari, lakini wanakufia majumbani kwa sababu afya imekuwa ni ghali. Huwezi mwananchi wa kawaida kutibiwa. Kwa shauri hilo, sisi leo kama watu wa Mombasa na pwani nzima kwa jumla tunamuendorse Bwana Orengo, His Excellency the Governor, kwamba yeye ndiye party leader wetu wa Linda Mwananchi. Sisi kwa kauli moja tunamuunga mkono. Tunawaambia muungano wote wa upinzani wakae chini, waelewane, waungane, ino dhuluma tuitolee mbali. Tuhakikishe kwamba wananchi wanafurahia uhuru wao, kwamba wao pia ni Wanakenya. Itakuwa ni makosa makubwa sana ikiwa wananchi kidogo wanafurahia uhuru na wananchi wengi wanaumia. Hili tatizo hili hatuwezi kukubali. Kwa hiyo sisi moja kwa moja kama wazee, kama wamiji, kama watu wa Mombasa tunaunga mkono hili vuguvugu. Na mimi kwa ujumla, mimi Bwana Mwakisanga nasema kwamba hatutarudi nyuma. Come rain, come sun. Sisi tutaungana pamoja na Bwana Orengo, Bwana Sifuna, Gachagua, Bwana Kalonzo Musyoka, wote kwa ujumla tuikomboe ino nchi. Kwa hayo machache nasema dada zetu mlio majumbani, vijana wetu mlio majumbani, wote wazee kwa ujumla, tuunganene katika hili vuguvugu, tuhakikishe kwamba tutafaulu, na wale wadhalimu, wale ambao wako mbele yetu tuwaondoe, na kila mtu afurahie dunia ya Kenya kama Mkenya. Asanteni sana. Naam. Mkutano wetu leo zaidi uliangazia umoja, uliangazia kupendana, uliangazia